Yangu ni kidogo sana. Ni kumweleza Mheshimiwa Kuria ya kwamba Wameru ni wale wale, na Wameru si watu wa kuogopa. Na sisi katika Meru community, wajumbe walioko hapa na wale ambaye wako nje, tumeungana, tuko pamoja na tutafanya kazi pamoja. Ya pili, tuko na imani na serikali ya William Samoei Ruto. Hatuna vita yoyote na serikali, na serikali iliyokuandika wakati wewe ulishindwa, wa saizi umeanza kuidharau kwa sababu wewe mwenyewe umeshindwa na community yako ya Wakikuyu, umeruka katika Meru. Meru sio area ya kutawalwa na mtu ambaye ye mwenyewe ameshindwa kujibeba. Huwezi ukapewa kazi ya pesa mingi kama ile ambayo uliopewa na Mheshimiwa Rais wakati ulishindwa pale Kiambu. Baadaye ukaanza kufanya ukora ambaye hufai na ukora ambaye haina heshima kabisa, na ukora wa kukandamiza wanabiashara, na ndivyo ulipelekwa mahali ulipelekwa. Ya kwamba sisi tunasema tukiwa Wameru, sisi hatutaki vita yoyote na wewe, kwa sababu wewe Kuria hauwezani na Mmeru. Kama hawa viongozi wako hapa walienda wakapigania viti zao na kapata kura zao. Zile kura ulipata pale Kiambu ni kama za MCA pale kwangu Mikinduri, ya kwamba haufai kuwa unaongea mbele ya wanaume. Na wasaizi kama ni mwanaume resign kwenda Kiambu uombe kura tuweze kupata kura. Eti ya kwamba unakuja Meru unasema kwamba umekuja hapa Meru hutaki vita itokee Meru. Eti ya kwamba Meru mtu wa vita. Sisi wa Meru si watu wa vita. Sisi wa Meru watu wa amani. Na sisi wa Meru sio watu wa kutahiri wanawake. Unajua eti ya kweli ya mambo hiyo, tabia ya kutahiri kina mama imetoka kwenu nyumbani. Tumeshuhudia kwa magazeti, tumeshuhudia kwa TV, tumeshuhudia kwa kila kona ya kwamba ilianziza kwenu. Sisi wa Meru ni Wakristo ambao wanaamini eti ya kwamba mama anasimama, ako na msimamo. Eti ya kwamba hatuna uchafu ambao ulionao. Juzi umeorganize kulingana na chairman wetu, umeorganize mkutano pale Keno. Wewe ndio ulikuwa mwenye ile mkutano ambaye kanini kalipigwa kelele. Na wasaizi uko kwa serikali lakini bado unachafua serikali. Vile ulisema kwamba utasimama na Kawira Mwangaza. Wewe ni nani usimame na Kawira Mwangaza? Kawira Mwangaza amekataliwa na Wameru waliomchagua. Kawira Mwangaza amekataliwa na MCAs waliomchagua. Kwa saizi ile vita iko vile chairman amesema ni katikati ya senators na MCAs na koti. Na kama uko na kura ya senator, ingia ndani pale upige kura. Na nikiweti ya kwamba mwisho wako wa kupata kura uliisha. Ndipo nimesikia nikiwa Mpuru Aburi ambaye ni kiongozi wa chama ya Nopeu. Hata ukilia hata ukilala utaenda nyumbani bwana Kuria. Kuria kucheza na Meru ni kama kuruka mkojo unakanyanga ile nyingine ambayo sitaki kutaja mbele ya watu. Eti ya kwamba sisi hatukupembeleza watu. Na hatupembelezi punda mteremko. Huu ni wakati wa Meru kusimama, bendera yake isimame. Tunaongea mambo Mount Kenya East, Embu, Meru na Tharaka Nithi. Na wewe ongea mambo ya kwenu Kiambu. Sio unatoka wapi kwa kutawala? Eti ya kwamba Meru hawezi akajitawala. Sisi tuko na freedom. Kama unaongea mambo ya kingpin kulingana na support ya bwana chairman, eti ya kwamba jitokeze. Sema kingpin ni nani? Tuambie ni Mithika Linturi ako serikali. Tuambie ni Kithure Kindiki ako serikali. Tuambie ni Gachagua ako kwa serikali, kwa sababu tuko Mount Kenya. Tuambie ni Alice ako kwa serikali. Eti ya kwamba kama wewe mwenyewe unataka kutafuta kusema kwamba mambo kingpin, si ujitafutie yako uwe kingpin. Ulifoma chama yako ukashindwa nayo, ukaikunja, ukaitupa kwa sababu ungeweza kuibeba. Mimi Mpuru Aburi nimeweza kubeba yangu. Na wazee nabeba yangu na bado nafanya kazi na serikali, na serikali ndio unaona hapa katika meza hii. Kwa mimi sina mengi ya kusema, nasema kwamba Bwana Kuria, heshimu Meru. Mmeru ni yule yule ambaye unamuelewa. Eti ya kwamba na unajua Mmeru akikasirika Kuria, Mmeru akikasirika kuvuka dhosi itakuwa shida kwako. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki na bariki Kuria mahali hapo yuko. Na hata ukilia Kuria, nikwambie, hata ukilala Kuria, hata ukiamka Kuria, no peu tena nyumbani.